Akili, akili, huyu Akili anayo siri. Jua likizama, Akili analala, anaingia dunia ya maajabu. Akili, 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 akili. Linaloshangaza wanyama kuongea ni Kiingereza tupu, Akili haelewi, yafaa kumsaidia, tunajua yawezekana. Akili ajue Kiingereza kwa furaha. Akili, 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 akili.
I speak English. Yay!
Shikilia kwa nguvu Akili. Basi la baba Akili limekwenda kwa haraka. Oh, habari marafiki, nilikuwa sijawaona. Je, mmefurahia kumwona Akili na familia yake wakiigiza?
Yes!
Akili na mdogo wake ni abiria, wanafurahia sana. Leo Akili amefurahia sana kucheza na familia yake yote. Lakini sasa ni muda wa kulala Akili. Acha fikra zako zikupeleke kwenye maeneo tofauti ambayo unaweza kufurahia safari ya basi.
Huh?
Sijui ni nini kilichomwamsha Akili.
Hello, Akili.
Hello, Akili.
Hello, friends.
Lakini anafurahia kuwaona marafiki zake tena. Labda kuna...
Wow! Huh?
Bus! We are on a bus, Akili.
Oh, bus!
Oh, wako kwenye basi. Basi linaweza kuwapeleka watu kwenye maeneo mengine tofauti.
Stop!
Ona kiongozi wa kuku amesimama mbele ya basi, anainua bawa lake la kushoto kusimamisha basi kama vile askari wa barabarani.
Bus, stop!
Ha ha!
Bus, stop!
Bus, stop!
Bus, go!
Twendeni.
Sitting on the bus, seeing La La Land. Sitting on the bus with our friends. Sitting on the bus, seeing La La Land. Sitting on the bus, where to next?
Oh, marafiki zetu wapo kwenye basi kubwa la utalii la Lala Land. Basi hili linaweza kukupeleka kwenda kuona vitu vya kuvutia vya Lala Land. Inafurahisha sana. Happy Hippo anawaambia rafiki zake kuhusu kiumbe cha kipekee na adimu kinachoitwa Heroe wa Bluu.
Oh!
Babu yake alikuwa akimhadithia kuhusu ndege huyo wakati akiwa anaenda kulala. Hadithi hii inaanza hivi. Yoyote anayemtazama Heroe wa Bluu kwenye macho yake anakuwa na furaha maisha yake yote. Lakini Heroe wa Bluu ni mgumu sana kupatikana. Tangu zamani watu wamekuwa wakijaribu kumtafuta, lakini hakuna aliyeweza kumpata.
Let's go!
Little Lion, unataka kujaribu kutafuta Heroe wa Bluu? Hata kama hamna aliyewahi kuwaona kwa kipindi cha miaka 100?
Yes, we can! Let's go!
Lakini utaanzia wapi?
Aha, I know. Let's start from here.
Aha, ndiyo. Heroe wa Bluu ametajwa kama moja ya viumbe vya ajabu kwenye kitabu cha Lala Land. Labda dereva anaweza kujua wapi tunaanzia.
Please, driver, please.
Oh, driver?
Ndiyo Akili, yule ni dereva. Labda atakusaidia kumtafuta Heroe wa Bluu. Mko tayari?
Please, driver!
Okay.
Yeah! Dereva wa basi amekubali kutumia basi lake kuwasaidia marafiki zetu kumtafuta Heroe wa Bluu kama kweli yupo.
Thank you, driver!
Welcome, friends.
Watoto, msifumbe macho. Tuko kwenye kazi ya kumtafuta Heroe wa bluu. Mko tayari?
Yes! Yay!
The driver of the bus taking us to see different things. Driver is our friend, is our friend. The driver of the bus taking us to see different things. Driver is our friend, is our friend.
Thank you, driver. Driver, stop! Look!
Oh, umeona nini Akili?
Okay, let's go.
Oh, ni kitu kikubwa. Ni yai la bluu la dinosaur, sio Heroe wa bluu.
Let's go in the bus.
Driver, go!
Driver, stop!
Yeah!
Ndiyo maana tunatakiwa kufunga mikanda wakati wote tukiwa kwenye gari watoto. Basi linaweza kusimama ghafla.
Let's go, go, go!
Stop!
Ouch! Watch out!
Oh, sio Heroe wa bluu. Lakini ni kitu kingine cha bluu. Ni mti wa bisi za bluu. Oh, Little Lion, umekula sana bisi za mti wa bluu.
Roar!
Sitting on the bus, on the bus, seeing La La Land. Sitting on the bus with our friends. Sitting on the bus, on the bus, seeing La La Land. Sitting on the bus, where to next?
Bus, stop!
Ndiyo Little Lion, basi limesimama.
Wow!
Wow! Haya ni maporomoko ya maji ya ajabu yanayocheza. Angalia jinsi maji yanavyocheza pamoja. Hakuna maporomoko ya maji kama haya kokote Lala Land. Ngoja kwanza, inaweza kuwa Heroe wa bluu? Watoto, nafikiri Bush Baby anataka dereva aende naye kwa sababu anaogopa maji. Ni vizuri kuwa na mtu mzima kama unaenda karibu na maji. Twendeni haraka tujue ni nini. Inaweza kuwa Heroe wa bluu.
Let's go!
Oh, tulikimbia kuzunguka mawe na kurudi kwenye basi, lakini hatukuona kitu.
No friend. Akili.
Ni sawa Akili. Labda unaweza kutafuta Heroe wa bluu wakati mwingine. Sasa muda umeenda. Ni muda wa dereva wa basi kuwarudisha nyumbani.
Driver, let's go! Back on the bus.
Back on the bus.
Ndiyo, dereva yuko tayari. Sasa wote turudi kwenye basi.
Huh?
Ni Heroe wa bluu! Hatimaye tumemuona.
Let's go! Yay!
Ni siku ya kusisimua sana. Tuliona vitu vizuri Lala Land, lakini tumempata Heroe wa bluu. Sasa tunaweza kwenda nyumbani kuwaambia wazazi kuwa hadithi ni ya kweli.
Bye, friends! Bye-bye, Akili!
Lakini sasa ni muda wa Akili kurudi nyumbani.
Mpya. Ni muda wa kucheza mchezo mwingine wa kuigiza na familia yako. Ni mchezo gani baba na mama Akili wamepanga kwa ajili ya siku ya leo? Na usiku ukifika, kwa kutumia fikra zake, Akili anaweza kwenda tena Lala Land kwa ajili ya safari ya maajabu na rafiki zake.
Hey there, friends. What time is it? It's time for the alphabet.
Herufi ya leo, herufi ya leo, tuchague herufi ipi leo? Herufi che, herufi che, herufi che, herufi che, nionyeshe herufi che.
Mambo herufi che.
Watoto, herufi che inafurahi sana mkisema jina lake. Semeni kwa nguvu zaidi.
Mambo herufi che.
Cha cha cha.
Oh, inaonekana herufi che ipo tayari kwenda mlimani kwa mara ya kwanza kabisa. Herufi che, hujasahau kitu kweli? Inabidi uvae viatu vyako kama unataka kupanda mlima.
Cha cha cha.
Watoto, inabidi tuisaidie herufi che kutafuta viatu vyake. Sijui vinaweza kuwa wapi. Herufi che, viatu vyako vipo nyuma ya huu mti. Oh, ona! Kuna viatu pea mbili hapa. Mnaweza kuisaidia herufi che kuchagua viatu vyenye herufi che?
Ndio.
Je, hii ni herufi che?
Hapana.
Au hii ni herufi che?
Ndio.
Kazi nzuri watoto. Mmeisaidia herufi che kupata viatu vyake. Sasa inaweza kuanza kupanda mlima. Herufi che, tuimbe. Herufi che, tuimbe. Oh, kuna milima mitatu. Upi ndio mlima ambao herufi che inatakiwa kupanda? Nafikiri herufi che inatakiwa kupanda mlima wenye herufi che juu. Watoto, mnaweza kuionyesha herufi che mlima wenye herufi che?
Ile pale.
Kazi nzuri watoto. Mmeisaidia herufi che kuupata mlima wenye herufi che. Oh, ona! Ni mlima mkubwa kuliko wote. Jamani, maskini herufi che. Kupanda mlima ni kazi ngumu kweli. Watoto, tuisaidie herufi che kupanda kwa kusema sauti che, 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 che.
Cha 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 cha.
Oh, ona, herufi che inapanda mlima. Nina uhakika kwa msaada wenu inaweza kufika juu kabisa. Hebu tuseme che tena kuisaidia kufika juu kwa haraka zaidi. Che, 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 che.
Cha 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 cha.
Ona, herufi che inakaribia kufika juu. Tuisaidie herufi che kwa kusema che kwa haraka kadri tunavyoweza.
Cha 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 cha.
Che, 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 che.
Cha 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 cha.
Jamani, herufi che imefurahi sana kufika juu ya mlima.
Cha cha cha.
Ona, kuna theluji juu ya mlima.
Cha.
Aha, herufi che inataka kuandika jina lake kwenye theluji. Watoto, mnaweza kuisaidia herufi che kuandika che kwenye theluji? Watoto, hebu andaeni vidole vyenu kwa ajili ya kuandika. Tunaanzia wapi kuandika? Ndiyo, tunaanzia juu. Kisha tunazunguka mpaka chini. Tunaanzia juu tena na kupanda juu kidogo na kuzunguka na kushuka chini. Herufi che. Ona, herufi che imeamka na kuwa hai. Herufi che imefurahi sana kupata rafiki anayefanana naye. Watoto, Mnaweza kuisaidia herufi che kuandika che kwenye theluji tena?
Ndio.
Tunaanzia juu, kisha tunazunguka mpaka chini. Tunaanzia juu tena na kupanda juu kidogo na kuzunguka na kushuka chini. Herufi che. Ona, herufi che na rafiki zake wawili wamefanana kweli. Aha! Herufi che inataka kuwashukuru kwa kuisaidia kuandika jina lake kwenye theluji. Herufi che, tuimbe. Herufi che, tuimbe. Herufi che, tuimbe. Herufi che, tuimbe. Muda umeenda. Sasa ni muda wa herufi che kurudi kwenye supalulu. Herufi che imechoka sana. Tuisaidie kufika juu ya supalulu. Tuseme che kwa sauti kubwa. Mpo tayari?
Ndio.
Che.
Mimi ni herufi Ch. Ninatoa sauti Ch.
Jinsi ya kupakua apps za Ubongo kutoka Play Store. Kabla ya kuanza, hakikisha kuwa una ruhusa ya kutumia simu hiyo na umewasha data. Unatakiwa kuwa na akaunti ya Google. Kama bado huna, omba ushauri kutoka kwa rafiki au fundi wa simu wa kuaminika. Kwenye simu yako, bonyeza Google Play Store. Andika jina la app unayotaka kupakua kwenye search bar. Chagua app unayotaka. Neno Ubongo linaonekana kwenye majina ya apps zetu. Bofya kwenye install kisha subiri. Ikimaliza, bofya open au fungua. Umemaliza. Kama umefurahia app yetu, basi usisahau kutupa nyota 5. Na kama hukufurahia, basi tujuze kwa nini kwa kututumia maoni yako.
Boop-de-doo! Flip one, flip two. I just love to count with you. Let's go!
Tunafurahi kujua idadi. Tunafurahi kujua idadi. Tuangalie vitu hivi vingapi, viko vingapi, viko vingapi. Tunaweza kujua kwa haraka, kujua vingapi, viko vingapi. Vipepeo viko vingapi? 2, 1, 3. Tunafurahi kujua idadi. Tunafurahi kujua idadi. Tuangalie vitu hivi vingapi, viko vingapi, viko vingapi. Tunaweza kujua kwa haraka, kujua vingapi, viko vingapi. Kuna vyura wangapi? 2, 4, 4. Tunafurahi kujua idadi. Tunafurahi kujua idadi. Tuangalie vitu hivi vingapi, viko vingapi, viko vingapi. Tunaweza kujua kwa haraka, kujua vingapi, viko vingapi. Zamu yako sasa. Uko tayari? Samaki wako wangapi? 2, 4, 4. Kwa haraka sasa. 3, 3, 5, 5. Yeah! Tunafurahi kujua idadi.
How to care about each other.
Leo asubuhi shuleni, mama na mimi tulikutana na Akili na mama yake. Tulikubaliana kucheza tukitoka shuleni. Mimi nilitaka tucheze mpira, ila Akili alitaka twende kwenye bembea. Mpira ndio raha, utapata na mshindi.
Hapana, mimi nataka twende kwenye bembea nikabembee, ndo raha zaidi.
Kwanza mimi hata sipendi bembea,
Mimi sijisikii kucheza.
lakini unaweza kucheza mpira.
Hapana, mimi nitakufundisha hata sio.
Mimi nimekuambia sipendi kwanza.
Basi siendi na wewe kokote.
Tulikuwa tunapiga kelele sana. Mary alikuja kuona kwa nini tunapiga kelele. Alimuuliza Akili kwa nini mimi nataka kucheza mpira. Akaniuliza mimi kwa nini Akili alikuwa anataka kwenda kubembea. Wote hatukuweza kujibu. Oho, tulikuwa tusikilizani. Tulikuwa tunajibishana tu. Mary akatuambia tumsikilize mwenzetu. Akili aliniambia sababu zake, nilisikiliza. Na mimi nikamwambia za kwangu. Akili alinisikiliza. Wote tulikuwa na sababu nzuri na tuliweza kujua kwa kusikilizana vizuri. Tunaweza kuanzia kwenye bembea alafu tukaenda kucheza mpira tukitoka. Wote tulifurahia kufanya hivyo. Siku nyingine nitamsikiliza rafiki yangu kwanza na nitamwomba nisikilize mimi pia.
Our health is so important. Ninapenda kuwa msafi. Ninapenda kuwa msafi, kuwa msafi na mimi. Kila asubuhi huwa ninaosha uso wangu. Ninaosha uso wangu, osha uso wako nami. Huwa ninapiga mswaki kwa kutumia dawa ya meno. Ninapiga mswaki, piga mswaki na mimi. Huwa ninachana nywele. Ninachana nywele zangu, chana nywele zako na mimi. Huwa ninaoga, ninaosha mwili wangu na sabuni. Ninaoga na sabuni, oga na sabuni na mimi. Huwa ninavaa nguo safi. Ninavaa nguo safi, vaa nguo safi na mimi. Nikitoka nje huwa ninavaa viatu. Nikitoka navaa viatu, vaa viatu vyako na mimi. Huwa ninanawa mikono yangu kwa kutumia sabuni na maji safi, baada ya kutumia choo, kabla ya kula na baada ya kucheza nje. Ninanawa mikono na sabuni, nawa mikono na sabuni na mimi. Huwa ninapiga mswaki tena kabla ya kulala. Ninapiga mswaki tena, piga mswaki tena nami. Ninapenda kunukia na kuwa msafi. Ninapenda kuwa msafi, kuwa msafi na mimi. Ninapenda Baby,